Mheshimiwa Rais wetu, nimekusikiliza zaidi ya mara 20. Mheshimiwa Rais, wewe ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Mudi yako kwenye public, kauli yako kwenye public na kwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama ina maana kubwa sana juu ya maisha ya watu na maisha ya wanasiasa na wanaharakati wote. Mheshimiwa Rais, nimekusikia unasema ya kwamba kuna wengine mliwaruhusu wakarejea nchini, walikuwa wameshakimbia nchi, lakini ukawaruhusu wakaja, lakini unaona wameota mkia. Mheshimiwa, watu uliowaruhusu kurudi nchini kama wapo, mimi ni miongoni mwao. Mheshimiwa Rais, nilifikiri jambo la msingi sana kwako ingekuwa ni pride kwamba watu waliokimbia nchi walipata confidence ya kurudi nyumbani. Mheshimiwa Rais, mtu kukimbia nyumbani kwao, kuacha baba yake, mama yake, rafiki zake, ndugu zake, mji wake, koligi zake, ni jambo gumu sana. Naomba Mungu asitokee mtu yoyote mwingine akapita maisha ambayo mimi nimepita na familia yangu. Wakati nakimbia nchi hii, sikuwa nakimbia njaa. Nilimwacha baba yangu na mama yangu, liacha ndugu zangu, marafiki zangu, liacha miji yangu. Nakimbia kuuawa, nakimbia mateso. Niliwatoa watoto shule, nilikuwa naenda mbele. Nilimwambia mke wangu tu, twende tutakutana na Mungu mbele. Mheshimiwa Rais, wakati nakimbia nchi, huku nyuma lishakoswa mambo mengi, kuuawa zaidi ya mara 3, kutekwa Makuyuni. Bahati nzuri, Mungu mkubwa, wale watekaji hawakufanikiwa kuniua. Lakini polisi waliua katika ile tukio kijana wa bodaboda ambao walisema walikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inataka kuniteka mimi. Ulikuwa ni uongo. Kijana wa watu, innocent guy, alipoteza maisha kwa ajili ya kufanya camouflage. Shafukuzwa mara nyingi sana nikija nyumbani kwangu. Mheshimiwa Rais, kabla sijakimbia nilitekwa, kapelekwa Kibaha porini, na ilikuwa kuna oda ya kuwa assassinated. Mungu akanisaidia, baadaye niliamua kukimbia nchi. Mheshimiwa Rais, unaposema kwamba tumeota mkia na kwamba sheria zile zile zilizofanya tupitie mateso yale, matatizo yale bado zipo, hukustahili hata kuwa na kumbukumbu ya maneno magumu na ya kuvunja moyo kama amiri jeshi mkuu kama hayo. Ni maneno magumu, ni maneno mabaya yanayofanya maisha yanapoteza testi. Kati nimekimbia, Mheshimiwa Rais, mamangu alianza kuumwa, mpaka leo anatumia dawa za pressure. Mimi mwenyewe niliumwa sana, nilifika boda ya magonjwa yote sugu kwa sababu ya stress, ya mawazo, ya jinsi ambavyo nilikuwa nikiwaza nyumbani, wazazi wangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Mheshimiwa Rais, tuna matukio mengi ambayo yalifanya tusiwe na garantia kutokuchukua riski ya kukimbia. Nimezika marafiki zangu wengi. Nimemzika my homeboy Mawazo, nimempoteza my homeboy Ben Sanane, sijui aliko. Nimemuuguza Lissu hospitalini miezi 4. Nimepelekea dawa marafiki zangu wengi mahospitalini. Kwa Mheshimiwa Rais, unaposema utaturudisha kule tulipokuwa, kwako inaweza ikawa ni kauli nyepesi, kwa sababu wewe unalindwa, watoto wako wanalindwa, wewe unatembea na magari ya ulinzi. Lakini kwetu sisi ambao tume go through this fire, ni maneno magumu sana, yanaweza kukufanya ukaogopa hata kuingia bafuni kwako, nyumbani kwako.
Ni favor gani Mheshimiwa Rais ulitupa sisi kurudi nyumbani kwetu? Mtakiwa muone aibu kama Chama cha Mapinduzi kwamba mliimplement policy na siasa za kibabe, siasa za kuumiza watu mpaka watu wakaona nyumbani kwao kufai. Sio sifa na haikupaswa kuwa kumbukumbu kabisa kwamba tutarudi kule. Kwani Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa tumekosea nini? Mheshimiwa Lissu alikosea nini akapigwa risasi? Kwa sababu kama alikuwa na makosa ya kupigwa risasi, maana yake alikuwa na makosa ya kumfunga mahakamani. Kwa nini alihukumiwa mitaani akapigwa risasi? Na mpaka leo wauaji hawajakamatwa. Mawazo aliuawa, Ben Saanane kapotea. Leo sisi tunalia. My colleague, my brother Med Ali Kibao amechukuliwa kwenye basi, anaenda anauawa. Mheshimiwa Rais, tukilia kwa uchungu nasema hatuna adabu. Rais wa nchi, a chief comforter, wadogo zangu, my boys, tumewamenta kuingia kwenye siasa, Soka na wenzake, hawa vijana wote wako below 30 maybe. Huyu Soka ni yatima, amelelewa na babu yake, hana baba wala mama. He's trying to be aggressive kwenye maisha haya, kuwa mwanaharakati kwa ajili ya maisha ya watu wengine, taifa liwe bora na salama. Haonekani huyu kijana, kapigiwa simu, kaitwa polisi, njoo chukua pikipiki yako, mpaka leo haonekani. Hawa ni vijana wetu, ni washikaji zetu, ni marafiki zetu. Mheshimiwa Rais, hawaonekani. Takuwa muungwana kiasi gani ama nitapretend kwa kiasi gani? Hata kama basi ulinipa favor ya kurudi nyumbani kuwa na wazazi wangu, napaswa kupretend kwa kiwango gani? Kuwa muungwana kwa kiwango gani? Kwamba rafiki zangu wanauawa, rafiki zangu wanapotea, wanatekwa, alafu mimi I cannot make noise. Takuwa muungwana kwa kiasi gani? Mheshimiwa Rais, unataka vijana wa aina hiyo katika nchi yako? Unataka wanaume na wanawake wa aina hiyo katika nchi yako? Kwamba ndugu zao wanaweza wakatekwa, rafiki zao wanaweza wakauawa, alafu wakipiga kelele wanaambiwa kwamba wameota mikia. Mheshimiwa Rais, kama nimeota mkia kwa ajili ya kumuomboleza marafiki zangu, huo mkia uongezeke Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mweke mwanao Abduli katika nafasi ya Soka ama nafasi ya Medi Ali Kibao, kwamba Abduli haonekani, Abduli amepotea, alafu sisi tunapiga. Wakati huo Hashim mwenyekiti Mbowe ni rais, wewe haupo Mheshimiwa Rais, umeshastaafu. Anything can happen Mheshimiwa Rais, mambo yanabadilika Mheshimiwa Rais. Haukuwa rais wewe, ulikuwa makamu wa rais, leo ni rais Mheshimiwa Rais. Hashim kesho imebadilika, mjukuu wako ama Mchengerwa anatekwa, alafu mimi napiga kelele Mchengerwa arudishwe, alafu akatuo Mbowe ni rais. Mbowe anasema mimi nimeota mkia. Hivi huwa mnavaa viatu vyetu, mnavaa viatu vya hizi familia, mnavaa viatu vyetu na viatu vya hii familia kweli jamani? Kiburi chetu ni nini? Ya kwamba mpaka inasainiwa open check ya maisha yetu. Tumefanya nini? Kwamba tutaona marafiki zangu, nitaona ndugu zangu wanaumizwa, wanatekwa, nikae kimya? Mheshimiwa Rais, hata kama ungekuwa wewe ni mama yangu mdogo, bado ningepiga kelele. Hata kama ungekuwa wewe ni anti yangu, bado ningepiga kelele. Hakuna mahusiano mimi naweza nikawa na mtu yoyote, alafu mahusiano hayo, alafu mtu huyo mahusiano hayo yakazuia mimi kusema juu ya damu zinazomwagika. Nitakuwa na share blood. Ninaona mambo haya yanatokea na nimechagua wito huu Mheshimiwa Rais. Nikiweza kutoka katika wito huu kesho natoka kama nitapata amani. Mheshimiwa Rais, assume ni mtoto wako amepotea. Lakini Mheshimiwa Rais, tunalinganishaje vifo? Wewe kama commander in chief, kama comforter mkuu wa nchi, kifo cha mtu yoyote anayekufa hata na ugonjwa unaotibika kinapaswa kuhuzunisha, kinapaswa kutesa moyo wako. Mtu hatakiwi kufa bila sababu ya msingi. Hata maradhi yanaua watu mahospitalini ambayo yanatibika, Bado hatujafanya vizuri kama serikali na kama nchi. Binadamu anapimwaje? Hakuna binadamu ana thamani. Hakuna kilomita za lami ama urefu wa SGR ambao una thamani ya mtu mmoja.